Ana hadithi ma ana alayhi wa ashabi. Hapa anasema Mtume katumia ala, hakusema fi.
Man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Wanaonusurika ni wale ambao waliokuwa. Sasa hapa ndio tatizo la maana. Ala mithli, Mtume kaelezea namna, kaelezea hali. Wewe haumo, japokuwa unajitia wewe ndiyo mwenyewe, wewe haumo. Kwa sura hii mliokuwa nayo, wewe, yule, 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 nyote hamumo. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, pote litakalonusurika, mankana ala, sio fi, ala mithli, sio fi mithli. Ingekuwa fi, ingekuwa dharfia makania liifadati lkaifia, lakini imekuja ala liifadati lhalia.
Swali na kuuliza, alokutangulia nani kwenye ufahamu huo kwamba kwa vile imekuja ala inafidisha hali, ingekuja fi inafidisha kaifia? Na kuchallenge Sheikh Muharram Mziwanda ila an taquma saa, lete wanawazuoni waliozungumza maneno hayo, na wazuoni rabbanini, si shubha zenu mwaokota kwenye mitandao. Na hadithi hii pia humu katika kitabu Al-I'tisamu, hichi kiko mbele yetu, Al-Imam Shatibi ameitaja hadithi hii na maana hiyo, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, au kuna riwaya nyingine al-yawma wa ashabi, ameitaja al-Imam Shatibi. Hakuna mwanachuoni alizungumza habari za ala wala fi. Wanajiona au wanajifanya wao wanajua lugha sana, wapenda sana kuwabaisha watu. Yaani wakisimama hawazungumzi ilmu, wanazungumza vitu fulani, kwa vile wale watu wa bid'a wanapenda sana mtu ayasome mashairi tu, ajifanye hapa pana hivi, pana fi, pana ala, pana wao, ndio wana raha. Sema qala Allah, qala ar-rasul, qala as-sahaba, hum ulul irfani. Sema hivyo, sema qala al-imam fulani, qala al-imam fulani, watu wakuelewe. Kwa hiyo haya ni katika mambo tulimkosoa, twamkumbusha mwisho, twamkumbusha Sheikh Mziwanda kwamba sasa haya tuliokosoa kwenye sautia zetu, imma ukubali kwamba sisi tupo katika haki pale tulipokosoa na utarajaa, au kama si hivyo, hembu twakuomba simama pale barazani, sababu unasema wewe ni mwanaume unaongea barazani. Simama pale barazani, jibu hoja hizi, tetea haya ambayo sisi tumekukosoa kwanza, kwa sababu wewe ulizungumza mbele za watu barazani. Sasa rudi barazani, simama barazani, haya tuliokosoa sema kwamba umekosoa lakini bado umekosea, haki ni hii na uliokuwa nao ni batili. Kama hukufanya hivyo, basi wewe ni muongo na ni mpotoshaji, wahitajika kutaraja au endelea na kibri ulichokuwa nacho. Ukisimama kuyatetea haya, simama utetee kwa hoja tukusikie, kwa sababu ushazungumza. Na kama utaona umekosea, ukitaraja haya tuliyosema, sisi sasa tuko tayari kufanya mjadala na wewe. Haya ndio majawabu yangu sasa. Mmenisikia mlivyosema? Haya tuliyomkosoa kwa sababu yeye alizungumza mbele za watu barazani, sisi tukazungumza uwani, au alisema jikoni. Na sisi tunajua kabisa anayezungumza jikoni hana nguvu kuliko anavyozungumza barazani, sababu anazungumza barazani ni wanaume kina baba. Sasa rudi barazani, tetea haya kwamba bwana Abu Khawla, mimi nilisema madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4 kweli kwa dalili 1 2 3. Mimi nilisema kwamba wale as-salafiyun walikuwa ni mutashaddiduna katika furuu, na mfano niloutoa ni mfano wa sigara.
Walikuwa wanasema kila anavuta sigara ni mshirikina. Kwa hoja hii maneno ni haya, mwanachuoni haya. Mimi nilizungumza kwamba la inkara fi masail alkhilaf, ili pia tulimkosoa kule, si ndio? Nilisema hivyo, si ndio? Kwa hiyo wewe sema, sisi tukasema hapana, hii kaida sio musallama, haichukuliwi kama ilivyo, lazima ueleze masala gani ya khilafia ambayo mtu hapingwi au hakosolewi. Ni yale ambayo ndani yake yajuzu khilaf, khilafu ni mu'tabar ndani yake. Hayo ndo mtu hakosolewi wala hapingwi, lakini pia ataelezewa kwamba upande wako bwana hoja yako ni dhaifu, sahihi ni hili. Lakini masala ambayo khilafu yake ni tadhadi, watu wanapingana, watu wanakosoana. Na tukazungumza maneno ya Imam Shaukani, hii kaida imekuwa ndio njia ya watu wa bid'a kuzieneza bid'a zao na kuzipublish kwa watu. Haya pia tuliyazungumza. Simama, sema bwana, hii kaida ni hivi hivi, ni musallama kama nyinyi ambavyo mwaizungumza mbele za watu, katika kuonyesha hizo bid'a zenu zisipingwe kwa sababu ni masala khilafia. Simama. Tumekosoa katika dalili za ujumla mnazotumia mbalimbali katika kujuzisha au kuonyesha kufaa bid'a zenu. Tumekosoa kwa ilmu. Sio tunaona ni ilmu, wewe unaona kama si ilmu, sasa kosoa na wewe. Aya mnazozitumia, hadithi au waladin salih yad'u lahu, kisa cha Anjasha, kisa cha Wahabeshi, kisa cha Hasan ibn Thabit kuyasoma mashairi na mengineo. Haya sisi kwa ujumla tumekosoa. Simama, imma kama unaona sisi tumepotosha, hebu tetea kwa hoja, kwa maneno ya wanawazuoni kwenye vitabu, tuonyeshe vitabu. Na wenyewe kule wanasema no research no right to speak. Huna research usizungumze. Kama una research tuonyeshe kitabu fulani, ukurasa fulani. Sisi ndo tunavyozungumza hivyo, tunayataja maneno ya wanawachuoni. Wewe Sheikh Muharram si mwanawachuoni, si alimu wewe. Labda utuambie kwamba wewe sasa ni alimu mujtahidu, naye waweza kufanya istinbat kwa nafsi yako. Tuambie, simama useme. Kama si hivyo, hembu jibu haya ambayo sio tumekosoa kwa kujitetea kwa hoja na ilmu. Kama wewe umekosea, simama utaraja. Ukitaraja, ukikiri kwamba ulikosea, sisi tutakuwa tayari kufanya mdahalo na wewe, na namba ya simu ulioitoa tutaifanyia kazi, na sisi tutakupa yetu pia, lakini kwa masharti ya mdahalo yafuatayo. Bismillah. Hii ni sehemu ya pili ya muhadhara ambayo ndio ya mwisho, japo tumechelewa, lakini tutafanyaje? Sehemu ya pili ya muhadhara, kama huyu bwana anaona tulomkosoa sio tumemkosoa kwa batili, na yeye yupo katika haki, tunamtaka atetee yale ambayo ameyazungumza na haki, atetee kwa hujja na ilmu, kwa kutumia maneno ya wanawazuoni mbalimbali, kwa vitabu vya kisheria, vitabu vya dini, maraji ya dini, ataje au aonyeshe Waislamu. Kama si hivyo, twamuomba ataraja. Akitaraja sasa, sisi tutakuwa tumethibitisha ile insafu, ukweli aliokuwa nao kwenye moyo, kwamba ni mtu lengo lake dini, ni mukhlis, akusudia dini. Sasa mtu kama huyo sisi tuko tayari kunakishiana naye kwa hoja za wazi na dalili za wazi, lakini kwa masharti yafuatayo. Na yasoma masharti Sawa? Ni yasome, si ndio? Haya. Sharti la kwanza ambalo hili wanalitaja wanawazuoni, yawe yale mambo ambayo tutakwenda kujadiliana yawe ni mambo khilafia. An takuna almas'alatu, yawe yale mas'ala almutanadharu fiha khilafiyatan, yawe yale mas'ala ambayo watu watakwenda kujadiliana yawe ni mas'ala khilafia. Khilafia kwa sura hizo, Ima khilafu tadadi kama bid'a mlizokuwa nazo, au khilafu saigh, lakini mimi naona upande wangu una nguvu ndio wenye haki au ndio qawi, upande wako dhaifu. Masala khilafia kwa sura hizi mbili yajuzu yote mbili. Kwa mfano wewe unaona katika masala khilafia ambayo sio tadad, sio khilafu ile tadad, masala khilafia tadad ni kama bid'a na sunna. Bid'a zako zote ulizokuwa Sheikh Mziwanda unaozifanya na kuzitetea ni khilafia, na ile ni khilafu ile ya tadad, hilo la kubalika mjadala. Au khilafu ambayo sio tadad lakini twaweza nakishiana, kama masala labda ya kimfano mwezi mwandamo, mfano ni khilafia baina ya maulama, watu wanaweza kunakishiana kutafuta nani ana wajhu sahihi au kauli yake ina nguvu. Pia hilo linawezekana, kwa maana yanavuka masala gani? Almuttafaq alaiha, masala ambayo ni muttafaq alaiha baina yako na mimi, hayo au masala hayo kwa mtu yoyote haifai kujadiliana katika masala almuttafaq alaiha. Kifano sote tunakubaliana swala ni wajibu, hatuwezi kwenda kubishana au tukafanya mjadala swala ni wajibu au sio wajibu. Jambo la mwanzo, na hili lina maelezo mazuri ya wanaozuoni, lakini sitoyasoma. Jambo la pili, sharti ya pili ambayo ni sharti ya kufaa mjadala. Hii tumesema sharti ya kwanza ya kufaa mjadala, iwe masala ya watu wawili wajadiliana, ni masala nini? Masala gani? Khilafia. Sharti ya pili, istiwa'u almutanadhirain fi asbab alqiyam bilhujja, kulingana sawa wale wawili wanaojadiliana au wanaofanya mnadhara katika kulingana katika zile sababu zinazosimamisha zile hujja. Kwa maana wanasema ahlul ilmi maelezo yake kuwa sawa katika amni. Kimfano wewe tunakwenda katika eneo la mjadala, wewe ndio unakwenda katika eneo la mjadala mtu, yeye ana amani kabisa, wewe huna amani. Sababu za kupelekea mtu kusimamisha hoja na kuwa zimekosekana. Kimfano unakwenda kufanya mnakasha mtu kwenye madrasa yake na wanafunzi wake, wewe uko peke yako. Sababu katika mambo Sheikh Muharram ameandika kwamba kama vipi niende huko nyumbani kwake anapofundisha kwa wanafunzi wake nikamkosoe. Sasa mimi niko peke yangu, kwa sababu yasema mtu mbili, tukae mtu mbili. Mimi nende huko, ile hakuna mlingano sawa. Tafute sehemu ambayo mimi na wewe kila mmoja yupo katika amani, yupo katika salama. So wewe upo kwako, mimi mgeni, mara umebeba bakora. Na watu wengine wamechapwa, piga bakora, fungeni mlango hapa. Hii ni sharti ya pili wanahitaji ahli ilmi. Umeelewa? Sharti ya tatu wanahitaji ahli ilmi ni tasawi rutbati fil ilmi baina almutanadhirain, kulingana daraja ya elimu kati ya watu wawili wanaofanyiana mjadala, wanaojadiliana. Unaelewa vizuri? Sasa Sheikh Muharram kwa maelezo yake, mimi sina elimu, au sio? Maelezo yake yako wazi. Sina elimu, mtoto mdogo kamaliza thana ujuzi, sina elimu. Sababu anasema nimemsikiliza, hamna kitu, hamna kitu kabisa. Sasa kwa sura hii mimi naona mjadala mimi na wewe ngumu, kwa sababu wewe ni shekhe mkubwa, wewe ni alimul allama fakhama, na mimi sina kitu katika elimu. Sasa wahitaji mjadala na mtu ambaye ni dhaifu katika ilmu. Sasa kwa maelezo anaochuoni, mjadala wa namna huo haina tija. Anasema Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr, waqalu la tasihhu al-munadhara, hautosihi mnadhara, wayadhharu al-haqq, wala haitodhihiri haki baina al-mutanadhirain, kati ya wale wanaojadiliana wawili, hatta yakuna mutaqaribaini, Mpaka wawe ni wenye kukaribiana, au mutasawiyaini, au wenye kulingana, fi martabatin wahidatin min ad-dini wal-fahmi wal-aql wal-insaf. Wawe wanakurubiana au wanalingana sawa katika martaba moja ya dini, ya ufahamu, akili na uadilifu. Wa illa fahuwa miraun wa mukabara. Kama si hivyo, huo ni ubishi tu, na kila mmoja kutakabari na kuvutia kwake. Mwanielewa? Si maana sisi twawaogopa nyinyi, si maana kwamba hao mnaowaita mawahabi hawana elimu. Sisi tukitazama mnayosoma tuona mnayosema hakuna elimu yoyote, ni pumba tu. Lakini huo mjadala mnaotaka, masharti ya mjadala waliotaja wanaochuoni yatatimia. Jambo la mwanzo tumesema nini? Sharti ya kwanza nikumbushani, masala ya khilafia, jambo la kwanza. Sharti ya pili, kuwe na mazingira sawia ya pande mbili yatakayomwezesha kila mmoja athibitishe hoja. So tumekwenda sehemu tutasimamiwa na polisi, na polisi yenyewe wenu kakaa nyuma yangu hapa. So tumekwenda sehemu watu wamezunguka na magongo. Mazingira, hili ni jambo la pili wanataja wanaochuoni, na hii ni kitu muhimu sana. Na nyie mliofuatilia mijadala mmeona mtu anaandaliwa mazingira ambayo akileta mchezo achapwa. Kwa tutakuchapa, usije kukosa, utachapwa sasa hivi hapo. Hayo si mazingira mazuri ya mjadala. Ndio maana mijadala mizuri yote ukiisoma katika tarehe ilifanyika mbele ya watawala. Mbele ya watawala. Jambo la tatu mmesema nini? Walingane sawa wale wawili wanaojadiliana katika elimu, wenye ufahamu, akili. Sasa wewe Sheikh Muharram ambaye ni allama wewe, fakhama wewe, walingana na mimi kielimu? Walingana na mimi kifahamu? Walingana na mimi kidini na insafu na uadilifu wa nafsi? Hili sasa ukilijibu wewe, ukisema ndio, haya masharti yakitimia, tutakwenda kwenye mjadala. Ikiwa sio, na ushajibu kwamba mimi elimu yangu ndogo, hamna kitu tena, sasa hamna kitu kabisa. Sasa halafu hapo hapo aliposema, angalia mtu ambaye hana haki, dakika hizo hizo hamna kitu, mtu kasoma kumaliza thanawi juzi, tusishughulishe na watu ambao Sheikh Walid, tusishughulishe na watu kama watoto wadogo hawa, ni kama vile kutaka kuwanyanyua.
Sio kila kitu tuhangaika nacho. Muda mwingine kwa nafasi yake na maalumati aliyokuwa nayo Sheikh Walidi, akahangaike kugombana na mtoto kama yule pale kamaliza juzi thanawi, aparulana, ni kujidhalilisha na yule kumnyanyua.
Alafu baadaye atoa namba ya nini? Ya simu.
Namba yangu ya simu, namba ya taifa 0655. Hii sio yenu, nyinyi achieni mimi na Babdeo. 0655733277. Hii Babdeo ya kwako hii. Huyu Abu Khawla na wenziwe wasipate tabu ya kuniradi kwenye majukwaa. Hii ndio namba yangu. Wakijiweza wanitafute tufanye mdahalo.
Tazama alivyokuwa hajielewi. Natumia lugha hiyo hiyo, hajielewi, yani si mtu makini kwa sababu yupo katika haki. Ya ndani ya dakika hizo hizo amejigonga. Mtu makini hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu sio makini. Watakuona makini watu wako, lakini sisi tunaojua watu makini, vile ulivyozungumza tu, wewe sio makini. Wewe sio mtoto mdogo, sio na nini, ana elimu. Alafu baadaye namba yangu ya sio kujishughulisha nao, sio kubishana, alafu baadaye namba ya simu hiyo nahitaji mdahalo. Sasa mtu akiona, na kweli ukaona kwenye hata comment watu wengi wamemkosoa. Sasa wewe umesema mtoto mdogo hana elimu, sio kubishana naye, alafu mbona watu wana namba ya simu? Unaona watu wenye akili washajua kumbe hamna kitu. Hamna kitu. Na ndio walivyo yani. Ukamdharau mtoto mdogo hana elimu hivi kama ile thanawi juzi. Sisi twajua pia wewe hujamaliza thanawi. Kwani mbona sisi hatujasema? Hiyo thanawi ambayo umemaliza juzi wewe hujamaliza. Sisi tunajua historia yako yote ya kusoma Sheikh Muharram. Na uliosoma nao wote tuwajua au baadhi tuwajua. Umesoma na kina Sheikh Mujahidi wewe. Umesoma na kina Sheikh Kondo wewe. Tunajua historia yako ya kusoma pia inajulikana, lakini sisi hatujayataja sababu maarifa hayo huko uliko unayo.
Si hatusumbuki na thanawi wala mutawasita, sio hoja kwetu. Hoja ni elimu, alilmu maarifatu alhaqi bidalilihi, hiyo ndio hoja. Sasa usimdharau mtu alafu atakamnakasha naye, ushamdogesha, ushamdharau, hamna kitu, alafu unajadiliana naye. Huo mnakasha utakosa adabu za kidini. Sasa ukiwa utajirekebisha, basi hizi sharti zikiwepo tutakwenda uwanjani. Sasa hii sharti ya tatu ikitimia hii, mimi niko tayari. Sharti ya nne, ittifaqu at-tarfaini fi al-kulliyat allati yuraddu ilaiha at-tanazu', ni kukubaliana, kuafikiana pande mbili katika ile misingi, kanuni, kulliyat zikiwemo marajii ambazo ile nukta ya mzozo itarejeshwa huko. Si kitu cha msingi sana. Mimi na wewe au wewe tukubaliane, mimi na wewe, kulliyati gani tutazitumia, marejeo gani tutayatumia. So mtu anakwenda kwenye mnakasha yalokubaliana haya au ulizo swali hili, jibu kwanza swali. Mimi siondoki, mimi nitakujibu swali langu hapo hapo. Mimi siondoki, unitoi hapa. Sitaki mambo ya kitoto hayo. Sio watoto wadogo kiakili. Watoto wadogo kiumri tu, lakini sio watoto wadogo kiakili. Nafahamu. Mjadala uwe kweli. Tukubaliane mimi naye katika kulliyati gani ambazo tutakwenda kuzijadili nukta za mzozo. Reference ni zipi, kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, twende navyo pale. Nukta yetu ni hii, ni hii na hii, na kitabu ni hichi na hichi na hichi. Ndio walivyo watu wa bid'a. Mazungumzo ile ya kuuliza wao, hii wao gani, wao gani hapa? Tutaki habari za kitoto sisi. Hii kullu gani, kullu hatukuja hapa kujadili kullu. Yale ambayo sasa tutakwenda kuyajadili, ile nukta ambayo ndio nukta ya mzozo, kulliyati gani tutazitumia, marejeo gani tutayatumia, usuli gani itakuwa ndio marejeo yetu. Sio tunakwenda pale kitabu hichi, hicho sikitaki hicho. Kitabu hicho hakifai. Mimi mwanachuoni simkubali. Tukubaliane kwanza. Alafu ndo tunakwenda. Sharti ya tano. Sharti ya tano, nasbul hakim. Ni lazima apatikane hakimu. Kwenye huo mdahalo kuwe na hakimu. Alhakimu yaqdi baina almutakhasimaini, atakayehukumu kati ya hawa wanaojadiliana wawili. Hakimu ambaye ana uwezo ya kumzuia yule ambaye analeta ubishi na kufanya inadi, sio ujanja ujanja tu. Hakimu kweli. Wallahi leo sina muda, ningetoa mifano ya minakasha iliyofanyika. Mfano mnakasha uliofanyika mbele ya Wathiq Billah, mwana wa chuoni ambaye alifungwa gerezani, ameyataja al-Imam. Iko hapa ya kidogo da, wallahi sikukusudia kufika muda wote, lakini ndio wakati hautoshi. Al-Imam Al-Ajurri rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja kisa hichi cha mnakasha ulifanyika mbele ya Wathiq Billah. Anasimulia mtoto Al-Muhtadi, mtoto wa Wathiq Billah, anasema ma fadhi'a abi yani al-Wathiq illa shaykhun ji'a bihi, hakuna alomfedhehesha au kama vile aliyemnyongesha baba yangu kama shekhe aliyeletwa ambaye alikuwa gerezani. Alafu yule bwana Ibn Abi Duad yuko ambaye ndo alikuwa kiongozi wa kusema Qur'ani makhluq, akamwambia waniruhusu nizungumze na mtawala. Ndio sababu yeye ndo shekhe, mashekhe wa watawala wako, mashekhe wa watawala kila wakati. Bana muulize au mueleze, mbona nimefungwa mikono muda mrefu, sitii udhu, natayamamu, siswali vizuri. Yani anajieleza huyu shekhe, mbona muda mrefu nimefungwa mikono gerezani, hata kumwabudu Mola wangu. Tizama, bid'a ilikuwa ina nguvu kwa kiasi kikubwa. Maneno mazuri ya huzuni.
Ibn Abi Duad akamwambia mtawala, akasema mfungueni. Mwisho akafikia kumuuliza, tizama, akamwambia niruhusu muombe mtawala niruhusu nikuulize. Mtawala akasema sal. Fa aqbala ash-shaykh ala Ibn Abi Duad faqala akhbirni an hadha alladhi tad'u an-nas ilayhi, hebu mimi niambie, nipe habari hili unalowalingania watu, yani kwamba Qur'ani makhluq, Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani soma neno la Allah, hii bid'a imezuka. Ashay'un daa ilayhi Rasulullah. Yule mwanachuoni anamuuliza Ibn Abi Duadi mbele ya mtawala wathiq billah, hakimu anasikiliza pande mbili, hili jambo alilingania bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala la. Angalia insafu ya Ibn Abi Duad, pamoja ni mtu wa bid'a, lakini anze ngoja kwanza, swali Mtume alilingania jawabu lake ni ndio au hapana. Kuna maswali majibu yake ni ndio, yes au no, si ndio? Usitafute kuleta elaboration. Sio swali la essay hili. Hapa unahitaji explanation kwamba sijui ili kwenda definition, ndio au hapana, yes au no. Alilingania bwana Mtume, kwa sababu hawa watu pamoja na bidaa zao, lakini ni watu walikuwa wana ule ukweli ndani ya moyo, insaf. Akasema la kulingania, kwa sababu angesema ndio angeambiwa leta dalili, na mtawala anakusikiliza, na huo ni wakati wa ilmu wa hadithi, ni hadathana tu hapo, hapana ujanja hapo. Akasema la. Qala fa shay'un daa ilayhi Abu Bakar ni Siddiq baadahu. Je, Abu Bakar ni Siddiq alilingania hilo baada ya bwana Mtume? Akasema la. Qala fa shay'un daa ilayhi Umar ibn al-Khattab ba'dahuma, baada ya wao wawili Mtume na Abu Bakar, Umar je alilingania? La. Qala shay'un daa ilayhi Uthman ibn Affan ba'dahum? Qala la. Qala shay'un daa ilayhi Ali ibn Abi Talib ba'dahum? Qala la. Qala shay'un lam yad'u ilayhi Rasulullah, kitu ambacho Mtume hakukilingania wala Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali radhiallahu anhu, tad'u anta an-nasa ilayhi, wewe walingania watu. Ili swali muhimu sana. Hata bid'a zote muulize mtu maulidi alilingania bwana Mtume, alafu aseme ndio, mwambie wapi? Wajua ndio alivyo, kwa sababu sio kweli. Atajibu jinsi walivyokuwa wajielewi hawa. Waweza muuliza akasema ndio, hii khitma hii bwana Mtume alilingania na 40 na hauli ya kila mwaka. Hawa wasivyojielewa hawa wanavyojitia hamnazo, zakasema yeye kwa ndio ilikuwepo. Huyu bwana anaambua jambo Mtume hakulingania Abu Bakar wa Umar Uthman Ali, wewe walingania watu. Laisa yakhlu an taqul. Angalia, kwa sababu hili swali lilikuwa ni swali la kumtahadhari, hana jawabu, katahayari. Akamwambia laisa yakhlu an taqul, haiwezi kuepukana, lazima useme hivi, alimuhu au jahiluhu. Mambo mawili tu. Wale watu walivyokuwa wasome wafikiri hapa ni aya na hadithi. Ima walijua au hawakujua. Jibu mambo mawili tu. Kama walijua, ima walilingania au walinyamaza. Kama hawakujua jambo, hakulijua Mtume, hakujua Abu Bakari, hakujua Umar, hakujua Uthman, hakujua Ali, utalijua wewe? Anamwambia fa in qulta alimuhu sakatu anhu, ukisema walijua basi walinyamaza, sababu sisi sote tumesoma, hatuoni dalili yoyote kwamba walilingania, sababu ushakataa walifanyaje? Hawakulingania. Kama walijua maana yake walifanyaje? Walinyamaza. Angalia anapokwenda naye nukta hiyo, anamwambia yule bwana wasi'ana wasi'ana wa iyaka ma wasi'a alqauma min as-sukuti, itutoshe mimi na wewe kilichowatosha wale watu kunyamaza. Sababu si amekubali hawakulingania. Kwa kama walijua lakini itakuwa walifanyaje? Walinyamaza. Ikutoshe wewe na mimi kile kilichowatosha watu ambao ni kunyamaza. Tunyamaze kama walivyonyamaza bwana Mtume na Abubakari na Umar, tusilinganie watu baba. Wa in qulta jahiluhu, na ukisema hawakujua kwamba Qur'ani ni makhluq, hili jambo hawakulijua. Wa alimtuhu ana, na ukisema mimi ndo mmejua hivyo, faya luka abna luka. Huyu bwana ametajwa kwenye hadithi, Mtume anasema la taqumu saa hatta yakuna as'ada an-nasi luka ibn luka, Au hatta la yakuna as'ada an-nasi Luka'u ibn Luka, ambaye manake ni mtu laimun dani. Hakitosimama kiyama, Mtume anasema, mpaka atakuwa mbora wa watu. Hatta yakuna as'ada an-nasi ni huyo Luka'u, mtu duni thamani, ndio baadaye hajakuwa ndio bwana wa watu. Dalili za kiyama hizo. Leo hayamo au hayapo? Jamaa kaisha darasa la tatu juzi huyu, leo ndo kawa mea. Si darasa la tatu huyu, leo ndo kamstahiki mea. Ndo dalili za kiyama hizo. Yule ambaye dani laimu, mtu mwenye tabia ovu, jamaa si kwa ajili vile juzi ile. Jamaa huyu si hivi hivi huyu. Leo ndo kawa asadi nas. Dalili za kiyama. Mtume alimtaja anaitwa Luka ibn Luka. Sasa anamwambia ukisema jambo hili hawakulijua wale, alafu mmelijua mimi, ya Luka ibn Luka. Maneno haya anasema yajhalu nabiyu, mtume asijue jambo, wal khulafa'ur rashiduna wasijue shay'an jambo, ta'lamuhu anta wa ashabuka, wewe Ibn Abi Daud, wewe na jamaa zako mlijue jambo hilo. Qala al-Muhtadi, mtoto Wathiq billah, faraitu abi wathaba qa'iman wa dakhala al-haizi au al-haizi, nikamuona baba yangu amesimama, yani ameruka pale kwenye kiti, mtawala huyo akasimama, alafu akaingia chemba kidogo, waja'ala thawbahu fi fihi, alafu akaweka nguo yake mdomoni, yadhahaku, anacheka. Thumma ja'ala yaqulu sadaqa, kasema kweli huyu mzee. Yule shekhe aliofungwa miaka kwa sababu Qur'ani nini? Makhluq. Wakaadhibiwa ahlu sunna kwa muda mrefu. Anasema yakhlu, yani yule Wathiq billah, angalia anaunga mkono kauli ya yule shekhe, yakhlu min an yaqul, haiwi isipokuwa aseme jahiluhu au alimuhu. Yani atakuwa Ibn Abi Daudi ajibu. Mtawala anasapoti upande wa pili ambao yeye yule mtawala alikuwa yuko upande wa huyu Ibn Abi Daud kwamba Qur'ani ni makhluq. Wale ahlu sunna wanaadhibiwa kwamba Qur'ani ni kalamullahi ghairu makhluqin. Mtawala alipoona hoja akaja upande wa pili akasema jamaa lazima aseme walijua au hawakujua. Ile hoja aliyoitoa nani? Yule shekhe. Mko hapo? Fa in qulna alimuhu, angalia Wathiq billah anasema ikiwa twasema walijua, kwa sababu yeye alikuwa upande ule, wasakatu anhu wasi'ana min as-sukuti ma wasi'a al-qauma, basi kama walijua walifika nyamaza, na sisi hatutosheleza tunyamaze, kwa sababu wao walitoshelezwa na nini? Na kunyamaza. Wa in qulna jahiluhu, na kama tutasema hawakujua, wa alimtahu anta, angalia hapa ikamgeuzia yeye, so wa alimna nahanu, wa alimtahu anta Ibn Abi Duad, faya Luka ibn Luka. Mtawala ana nini? Anafanya talqini, azirejea dalili za yule mwanachuoni ambaye yeye alimfunga tena bila ya kumwachia hata kutawadha kwa miaka. Kwa sababu gani? Ya kwamba wao wanasema Qur'ani makhluq, wale wanasema Qur'ani sio makhluq. Lakini baada ya hoja kuziona na mtawala ana nguvu na alikuwa ni mkweli, akaona upande huu ndio una nini. Alafu anasema an-nabiy yajhalu an-nabiy wa ashabuhu shay'an ta'lamuhu anta wa ashabuka. Thumma qala ya Ahmad ibn Abi Duad. Hapa ndo yule Muhtadi mwanae. Muhtadi ni laqab. Qultu labbaika, qala lasta a'nika, sikusudi wewe. Inma ani ibn Abi Duad, namkusudia huyo Ibn Abi Duad. Fawathaba ilayhi, akaruka sababu ni mtawala, akakaa sawa kama vile attention. Naam, ndio mkuu. Faqala a'ti hadha ash-shaykh nafaqatahu wa akhrijuhu an baladina, mpe ushekhe nafaka, mali hivi, nafaka, chakula na kadha, alafu toe ndarudi katika mji wake. Mnakasha ukaishia hapo. Huyu ndio hakim. Huu ni mfano. Lazima mjadala uwe kuna hakim mwenye nguvu. Si masala ya ujanja ujanja, sijui mwenyekiti wa huku, huyu mwenyekiti wa huku. Mara mwenyekiti asema, mwenyekiti wa huku asema, mwisho mijadala yote ina mzozo tu.
Sasa kama wewe utaona Sheikh Muharram Mziwanda yupo hakim mwenye ilmu, mwenye power ya kukuzuia wewe ukifanya ubishi, au mimi ya kukuzuia wewe kama endapo umeambiwa sema ndio au hapana, ukaleta maelezo, akwambia umeambiwa useme ndio au hapana, umeambiwa utoe dalili, toa dalili, utaki maneno. Kama unaye hakimu huyo utakayemweka katika mdahalo huo. Twende zetu. Hoja ngapi? Nini sharti ya ngapi hiyo? Ya tano. Mimi naomba niweke hapo kwenye masharti. Alafu kuna adabu 16 za mdahalo, muda utoshi tena. Yaani hizi ni sharti. Sasa adabu za mimi na yeye, yani wale wanaojadiliana tu, ni adabu gani watakuwa wajifunge nazo? Zikikosekana hakuna mdahalo. Zipo 10 na ngapi mmesema? Haya, tuairishe dirisa wasemaje? Mimi lengo langu lilikuwa namjibu huyu bwana. Zikitimia hizo adabu, hizi sharti zikipatikana na hizi adabu walizoda wanachuoni, huo mdahalo huo ndio mdahalo wa kisheria, si mambo ya ushabiki tu vijana kwenye mtandao. Namba ushapewa. Wanaume waongea barazani. Nyinyi washabiki hamjui dini. Nyinyi washabiki hamjui dini. Na sisi hatuwezi kuwafuata nyinyi mambumbumbu. Sisi twajua mjadala, munadhara wa kielimu, wa kisheria watakiwa uwe na sharti gani, na hizo za kosekana kila siku ni ujanja ujanja. Tumeona hapo Tanga mtu mara hivi hapa majazi hivi majazi wazunguka tu. Sitaki ujanja ujanja huo, sitaki ujanja. Kama yeye anaofanya ujanja kwenye mambo mengi, katika jambo amekosolewa na watu wengi. Mbona watu wanazungumza wenzio msikitini wasema wazungumza uwani jikoni, wanaume wewe wasa wanaume wanazungumza barazani. Yeye anasema yani napata tabu sana, mmeshindwa kuzijua alaka majazia istiaria, yani majazi istiara hii. Yani eti anasema ile mtu kuzungumza na watu wake tu ndo kumefananishwa na jikoni na uwani, kwa kuna alaka pale za kiistiara za kimajazi. Kwa anasema tungekaa mimi naye nikamuuliza, wewe umezungumza mbele za watu, jibu maana ya kusema mimi nazungumza jikoni au uwani na wanaume wazungumza barazani, maana yake ni nini? Sasa zitaje hizo alaka majazia istiaria, alafu na mimi nifungue vitabu vya balagha. Mimi kunifundisha wewe elimu bwana, mimi wewe sio shekhi wangu Muharram, lakini walonifundisha wajua kama pia hivyo vitu tumevisoma sisi. Sasa wewe lete hizo alaka zako msikitini, upaite uwani jikoni, kwa sababu mtu azungumza na watu wake. Na wewe hapo ulipozungumza ulizungumza na watu gani? Palikuwa pana masalafi hapo pia, si watu wako pia. Kwa wewe umezungumza barazani, mimi nimezungumza jikoni uwani, lakini hoja eti mtu anazungumza na watu wake tu, na wewe ulizungumza na nani? Kuna unapozungumza wewe wazungumza, kuna masalafi pale wanakusikiliza. Hebu lijibu hili jambo vizuri, alafu ni kunakishi mimi katika hizo alaka unaosema majazia istiaria, jambo ambalo utaona kwa Sheikh Muharram mapema amepanic, ile maneno yake kujipiga kifua, wanaume wanaongea barazani, amepanic mapema. Kwa tunapata tabu, huyu mjadala utakuwaje mtu mapema kasha panic? Ndio sasa jambo laanza, ndio sasa jogoo la wika, ushaanza kupanic, wajipiga vifua, wanaume waongea barazani, siongea jikoni, na hii yote umepanic. Umepanic Sheikh. Mtu ambaye haja panic asemi hivi. Tukwambia Sheikh Mziwanda, nafasi unayo ya kujibu hoja hapo barazani unapozungumza. Wewe usipo katika haki, usizunguke. Alafu unataka mjadala mtu mbili tu, mtu mbili vipi? Wewe umezungumza dini mbele za watu tukae mtu mbili. Wewe nafasi ya kusema umekosea katika hili unayo kwenye hadhara za maulidi na kwenye hadhara zako za hauli na khitma, au kwenye darasa zako au kwenye msikiti wako. Si lazima mimi na wewe tukae. Yakishindikana masharti haya niliyosema, hakuna haja ya kukaa. Jibu, kosoa, ima nitakujibu na mimi nitakosoa, nilipokosea nitakubali nimekosea, na wewe ulipokosea ukubali umekosea. Hiyo mimi nimefungua mlango huo, ikiwa ni miaka 10 twende, miaka 5 twende, mimi niko tayari na hilo, na biidhnillahi taala sisi tutaanza. Yani majlisi inokuja sasa tutachukua moja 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 moja. Ana kebehi nyingi, sijui watu wana shahada za tauhidi rububia na uluhia, una maneno yako mingi ya kebehi kebehi, tunayo, tumeyadhibiti. Tutakwenda moja moja.
Moja moja tukipata majlis tutakujibu, umeweza jibu, usipojibu watajua vijana wako wa tarika kwamba wewe ni fakhama au kadha, utaelewa. Umeona tuweke hapa, si ndio bana? Patosha hapa. Patosha hapa. Tumesema haya ni majawabu yetu tu baada ya kutoa namba. Ujibu hoja zetu za mwanzo katika mihadhara ile kwa sura mbili. Kujibu kwako ima umekosea, taraja, au hujakosea, sasa lete hoja zako kwa wasaa tukusikie. Acha kurukaruka. Acha kurukaruka. Mara wagusa hapa pale. Taki hivyo. Ukitaraja tutajua Sheikh Mziwanda bwana ataka dini. Na mimi nakwambia huwezi, hilo namaliza, huwezi kuzijibu hoja hizi kwa elimu. Walan tajida ala dhalika sabila. Walan, nimetumia lan, walan tajida ala dhalika sabila. Huwezi katu kuzijibu hoja hizi kwa elimu. Huwezi kuthibitisha madhhabu salafi imeanzishwa karne ya 4. Huwezi kuthibitisha kwamba masalafi au maulama wa kisalafi wanasema anayevuta sigara ni mshirikina. Huwezi. Huwezi kuthibitisha dalili unazozitumia za ujumla juu ya kufaa hiyo bid'a unaoifanya, unazunguka. Huwezi. Na kama hilo waliweza thibitisha kwa hoja na maneno ya wanawazuoni. Fungua vitabu tuone. Baini wa bainaka kutubun, kati yangu mimi na wewe Mziwanda kuna vitabu vya wanawazuoni. Haya maneno aliyozungumza nani? Imam nani? Imam Ahmad. Bainana wa bainakum ish? Kutub, kati yangu mimi na nyinyi vitabu. نكتفي بهذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.